Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Tukiwa katika siku ya 24 kwenye kumi la tatu la mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa ndilo kumi la mwisho la khatima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namnyenyekea kujiombea na kuombea wote walioingia katika ibada hii muhimu, tuwe mina suadai lmaqbulin na tusiwe minal ashqiyai lmatrudin. Ashekh Hafidh Hakami rahimahullah watuambia, kwa kuwa tuko katika kujitahidi kuhitimisha, amsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema munfaridun bil khalqi wal irada, amepwekeka Mwenyezi Mungu kwa umbile na kwa irada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye pekee aliyepwekeka kwa umbile, hakuna mwenye uwezo wa kuumba. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepwekeka kwa irada, hata matakwa yetu hayawi sawa na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Wa hakimun jalla, jalla bila irada. Hafidh Hakami kisha sema, na ni mwenye kuhukumu aliyetukuka alitakalo. Ni kweli, yafalu ma yasha wa yahkumu ma yurid, la yusalu amma yafalu wa hum yusalun, fa'alun lima yurid. Faman yasha wafaqahu bifadlihi, anayemtaka Mungu humpa taufiki kwa fadhila zake. Waman yasha adallahu biadlihi, na anayetaka Mungu humpoteza kwa uadilifu wake. Alopotezwa kwa uadilifu hakudhulumiwa na Mungu. Alopotezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakudhulumiwa, amefanyiwa uadilifu. Na aloafikiwa na Mungu basi amepacha fadhila zake. Faminhu shaqiyun wa sa'idun, miongoni mwa wanadamu pana wema na waovu, pana ashaqiyu muovu, wasaidu na mwema. Ni kalamu ya Mungu iliyopita. Wadha muqarrabun wadha taridun, na yule akawa ni mwenye kukurubishwa kwa Mungu na yule akawa ni mwenye kuwekwa mbali kwa kufukuzwa kwa Mungu. Sheikhul Islam Ahmad ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala asema, falabdu alayhi an ya'tarifa bi'adli llahi wa ihsanihi, mja ni juu yake afanye i'tirafu, kuchambua uadilifu wa Mungu na ihsani yake. Mungu ni mwadilifu na Mungu ni mwenye ihsani, na amemfanyia mja wake uadilifu na kumfanyia ihsani kwa mengi. Fa innahu la yadhlimu nnasa shay'a, hakika ya Mwenyezi Mungu hadhulumu watu chochote. Fala yuaqibu ahadan illa bidhambihi, hanchesi yoyote isipokuwa kwa dhambi zake, isipokuwa kwa kosa lake. Fakullu niqmatin minhu adlun, na kama yoyote kwake ni usawa, kwake ni uadilifu. Huwa ametufanyia uadilifu hata kwa kutuangamiza. Haya maafa tunayoyaona kina tsunami hizo zingawa na maana ya adhabu min janib, na zikawa na maana ya mitihani min janibin akhar, lakini ni usawa aliofanya Mungu kwetu. Hatuna lawama za kumlaumu kwa nini kutufanyia hivyo. Wa kullu ni'matin minhu fadl, na kila neema kwake ni fadhila. Neema zote tulizo nazo ni fadhila zake, na nakama zichushukiazo ni katika usawa na uadilifu wake.
Fakam min rabi'in nawarat ashjaruhu, katika mielekeo ya ulama wetu kutuelekea tufanyeje katika hatima na tuipate hatima kwa kumuomba Mungu, na tuko kwenye kumi la kuhatimisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Elewa msikilizaji, fakam min rabi'in nawarat ashjaruhu, ni sizan ngapi za rabii ambao miti yake hunawiri sana. Maanake katika fusulu sana pana faslu rabii, na venye adabu husifu sana season hii kwa sababu miti hunawiri, watafatahat azharuhu, na maua hujifungua katika hizi zama za rabii. Walam yalbath, lakini angalia, haikai kunawiri kwa miti huko na kufunguka kwa maua huko, na season yenyewe ikawa na mvutio wa uzuri. Falam yalbath an asabathu jaihatun samawiya, haikai kwa muda isipokuwa hufikiwa na maangamivu ya mbinguni. Faswara kama qala Allahu azza wa jal, ikawa kama alivyosema Mungu aliyetukuka, hatta idha akhadhatil ardhu zukhrufaha, hata ardhi ilipokamilisha uzuri wake, wazayanat, na ikapambika, wadhanna ahluha annahum qadiruna alaiha, na wakadhani watu wake hawa wa ardhini, kwa kuona ardhi imenawiri kwa mimea, wakadhani kwamba wana uwezo juu ya hilo. Ataha amruna leilan au nahara, mara amri yetu ikaijilia shamba hili ama ardhi hii usiku ama mchana, amri ya Mungu ikapita. Fajaalnaha hasidan, tukaifanya hiyo ardhi kama iliyovunwa, imenawirika kwa mimea, ikawa kama iliyovunwa. Kaan lam taghna bil amsi, kama ambao haikuweko kwa jana. Jana ilikuwa hali yake mbali na leo hali ikabadilika. Sikiliza Mwenyezi Mungu aihitimisha hii aya kusema, kadhalika nufassilu alayati liqaumin yatafakkarun, hivyo ndivyo tunavyozipambanua aya kwa watu wenye fikira, kwa watu wenye kutafakari. Hapa tafakuri kwa mujibu 24 suratu Yunus, hii aya ndiyo tafsiri, ni kwa kuwa jana ardhi ilikuwa ikinawiri ile vile, na wenye ardhi wakawa wana furaha kwa pambo la ile ardhi. Kitahamaka kwa leo mambo yakageuka, ikawa kama iliyovunwa, haikupandwa, haikunawiri, haikuota. Kisha kasema hivyo ndivyo tunavyopambanua aya kwa wenye kutafakari, kwa wenye fikira. Je, mwenye fikira ikiwa mimi na wewe tuwafikiri ikiwa jana tulikuwa hivyo, leo kwaweza kupatikana mabadiliko? Maana njuzi tulikuwa kwenye kumi la pili, si kumi la pili tena, kumi la tatu, hayo mabadiliko. Na tulipokuwa kumi la pili kulipita kumi la kwanza, kumi la kwanza silo la pili, mabadiliko. Lile la kwanza, la pili, la tatu na moja, mbili, tatu, namba tofauti. Kadhalika nufassilu alayati liqaumin yatafakkarun, na kwamba mabadiliko yako ni hivyo hivyo, bali kubadilikiwa na mambo uliokuwa ukiyatenda pia yatie kwenye mfumo huo huo. Falaisa alajabu mimman halaka kaifa halaka, sio kuwa ni ajabu kwa yule aliyeangamia kuwa vipi ameangamia. Ajabu haiko hapo. Innamal ajabu mimman naja kaifa naja, ajabu kwa yule aliyeokoka na kufaulu. Aliokoka vipi na kufaulu vipi? Hapo ndipo penye ajabu. Tajabina min saqami, wanistaajabia ugonjwa wangu. Sihati hiya alajabu, afia ndiyo ajabu. Farubama salaka linsanu fi awali amri, huenda mwanadamu akashika mwanzo wa jambo lake, Ala sirati almustaqim, akashika barabara iliyonyoka. Thumma yanharifu anhu akhira umri, kitahamaka akaja akapochoka, akapochokewa na ile ndia ya sawa aliyoishika mwanzo, mwisho mwisho wa umri wake. Kwa kuwa mwanzo wa umri akaanza ndivyo kwa mazuri, mara mwisho wa umri akageuka, akapochoka, akawa sivyo alivyokuwa. Fayasluku subula shaitan, akafuata ndia ya sheitani badala ya as-sirat almustaqim. Fayanqati anillahi, njia ya sheitani ikankacha yeye na ndia ya Mungu. Fayahliku, akaangamia. Waliyadhu billah. Fama as'aba alintiqala min albasari ila alama, ni uzito ulioje wa mtu kutoka kugura, kutoka kwenye kuona akenda kwenye upofu. Alokuwa akiona mara akapofoka, huo ni uzito mno, na la kupofoka uzito wake ni mkubwa mno, ndipo mpaka macho mawili yakaitwa vipenzi viwili, kwa mujibu wa maandiko yanayosema yoyote aliyofanyiwa mtihani kwa kupokonywa vipenzi vyake viwili, Mtume SAW sallam asema, na akasubiri, falahul janna, mtu huyo ana pepo. Sasa ukiwa na macho yako waona, mara ukatoka kwenye kuona ukenda kwenye upofu, ni uzito ulioje! Sawazisha la kutoka kwenye kuongoka kwenda kwenye kupochoka, sawazika kutoka kwenye kufaulu kwenye kuona kwako kwenda kwenye kufeli. Wa as'aba minhu adhalalatu ba'da alhuda, lakini lililozito zaidi kuliko hilo ni upotevu baada ya uongofu. Maana uzito wa kuona ukenda kwenye upofu, Mwenyezi Mungu asema upofu si mtu wa kupofoka mato. Waweza ukawa na upofu wa mato lakini ukawa na nuru ya moyo. Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubu allati fi sudur. Upofu ni wa kupofoka moyo, wa kutopenya nuru, si wa kupofoka macho juu ya uzito wake kwa mitihani ya Mungu. Lakini tuambiwa uzito zaidi wa upofu wa macho ni uzito wa kupotea baada ya kuongoka. Walmasiyatu ba'da tuqa, na uzito wa maasia baada ya uchamungu. Kaanza ncha Mungu, mara mambo akageuka, ukawa asi mkubwa. Ndugu zangu katika imani, twazungumza kwa masikitiko kwa sababu ya mageuko yanayotugeukia kila mara katika safari ya maisha yetu. Ni wa kuomba thabati na mwisho mwema na hatima njema. Kam min ujuhin khashiatin, ni nyuso ngapi zilizokuwa na hofu. Wakaa ala qasasi a'maliha, zilioingia katika visa vya kutenda kwake. Amilatun nasiba, zilizotenda mambo kwa uzito na kwa ugumu, kazi nzito nzito zikatendwa na nafsi. Tasla naran hamia, na zikawa nafsi hizo zitaingia kwenye moto mkali sana. Kam min sharifin kam min muttali'in, mvangapi venye kutazama. Markabahu sahila najati, kutazama kipando chake kilichoko kwenye ufuo wa kuokoka. Falamma hamma an yarqa, alipotaka kubidiika kupanda kuwa juu yake, laiba bihi maujul hawa fagharaka, mawimbi ya hawa yakacheza naye akawa ni mwenye kughariki. Ndugu zangu katika imani, alkhalqu kulluhum tahta hadha alkhatar, makhuluki wote wako katika chini ya hatari hii, sote tuko kwenye hatari hii. Asighurike mwanadamu kwa kutenda kwake, azidi kutenda na kumwomba Mungu thabati.
Asighurike mwanadamu kwa kuanza kwake, ajitahidi kwenye kumaliza kwake. Qulubul ibadi baina isbi'aini min asabi arrahman, nyoyo za waja ziko baina ya vidole viwili katika vidole vya Mungu Rahmani, mwenye sifa hizo za Rahmani. Na ikiwa nyoyo ziko kwenye baina ya vidole vyake, yuqallibuha kaifa yashau, hugeuza nyoyo atakavyo. Na moyo ni hivyo, umeitwa moyo bisababi taqallubihi. Allahumma thabbit qulubana ala dinik. Ma akthara man yarji'u athnaa at-tariq, ni wingi ulioje wa wenye kurudi katikati mwa barabara. Wachu wako washika barabara kwenye safari kitahmaka wakarudi ndiani, au yanqati'u, au wakakachikiwa na safari. Fa innal quluba baina isbi'aini min asabi arrahman, nyoyo ziko baina ya isbi'ain min asabi arrahman, yuqallibuha kaifa yasha. Wa naqulu du'aan mutadarri'ina mutadhallilina khashi'in ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinik. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit, huwapa thabati Mwenyezi Mungu wale walioamini kwa neno lililothubutu, fil hayati dunya wa fil akhirah, katika maisha ya dunia na akhira. Wayudhillu Allahu man yasha wayudhillu Allahu adh-dhalimina, na Mwenyezi Mungu huwapoteza madhalimu. Wayafalu Allahu ma yasha, na Mwenyezi Mungu hufanya atakavyo. Wala yusalu amma yafalu wa hum yusalun. Yaqulu rasulu lmustafa salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, asema Mtume saa sallam, innal abda, hakika mja, la ya'malu amala ahli nnar, hutenda matendo ya watu wa motoni, kwa maana akaanza sivyo. Wa innahu min ahli aljanna, na hakika yeye ni katika watu wa peponi, akamalizika ndivyo kwa kupata hatima njema. Wa ya'malu amala ahli aljanna, na mwanadamu huweza akafanya matendo ya watu wa peponi akaanza ndivyo. Wa innahu min ahli nnar, na hakika yake yeye katika watu wa motoni, kwa kumalizika sipo kwa kupata hatima mbovu, na yule akamalizika ndivyo kwa kupata hatima njema. Kumbe kwa maneno haya mtu aweza akaanza ndivyo, waqad sabaka kitabuhu annahu min ahli nnar, na aweza akaanza ndivyo, sabaka kitabuhu annahu min ahli nnar, na ameanza ndivyo, na aweza akaanza sivyo, waqad sabaka kitabuhu annahu min ahli aljanna. Innamal a'malu bil khawatim, tukimuomba Mungu atupe hatima njema kwenye kumi hili la hatima. Ndugu zangu katika imani, wa hunaka riwayatun kathira, pana riwaya nyingi huko ala hadha, juu ya kuthibitisha haya tunayoyazungumza, lakini twataka majmu'ul faida au ma nastafidu min majmu'i riwayat, ambazo zaelekea mwelekeo wa haya tunayozungumza. Yustafadu min majmu'i riwayat, moja, anna al-a'mala, ni kwamba amali ndugu zanguni, hasanaha wa sayyi'aha, amali nzuri na amali mbovu, nzuri zake na mbovu zake, amaratun, hizi ni alama. Walaysa bimujibati, si katika mujibati. Wa anna masira al-umuri fil aqiba, na kwamba marejeo ya mambo siku zote mwisho, ila ma sabaqa bihi alqadha, kwa lile ambao qadha ya Mungu imetangulia. Wajara bihi alqadaru fil ibtida, ikajiri kadari katika kuanza. Qala al-Khattabi, Al-Khattabi amesema haya.
Kwenye faida tunazozipata katika jumla hizi ya hadithi zinazozungumza mwisho mwema wa mtu, pia tunapata faida wafiha, ni kuwa katika hizi riwaya anna saida qad yashqa, mzuri huenda akawa muovu kwa kubadilikiwa na kitabu. Wa anna shaqiya qad yas'adu, na shaqii muovu aweza akapata suudi, furaha, akawa mzuri. Lakin binisbati ila al-a'mali dhahira, lakini hili kwa tegemeo la amali za dhahiri, na udhahiri twaweza kuhukumu. Wallahu subhanahu wa ta'ala huwa wahdahu yatawalla sarair, peke yake ndiye anaye aliyetawala kujua ya siri. Wa amma ma fi ilmi llahi ta'ala, ama lile ambalo liko kwenye ujuzi wa Mungu aliyetukuka, fala yataghayyaru, halibadiliki kabisa. La yubaddalu alqawlu ladai, halibadili neno kwangu. Wama ana bidhallamin lilabid, na sikuwa mimi ni mwenye kudhulumu waja, kwa sababu Mungu kaiharamishia dhulma mwenyewe. Ya ibadi, enyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi, hakika yangu mimi nimeiharamishia dhulma mwenyewe. Wajaaltuhu bainakum muharrama, nikaifanya dhuluma kwenyu ni yenye kuharamishwa, ni haramu. Idhan fala tadhalamu, musidhulumiane. Tatu, katika faida tunazozipata katika riwaya hizi za mwisho mwema wa mtu ama mwisho mwovu wa mtu, wafiha ni kuwa kwenye hizi riwaya anna al-i'tibara bil khatimati, ni kuwa mazingatio kwa khatima. Asema Ibnu Abi Jamra, hadhihi allati qata'at a'naq ar-rijal, hizi ndizo zilizokata shingo za waume. Na yaksidu birrijali huna sahabatu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, yaksid biha sahaba ma'a ma hum fi, pamoja na yale waliokuwa nao, kwa sababu qulubuhum wajila, nyoyo zao zilikuwa na hofu na ucha Mungu. Min husni lhal, kutokamana na hali zao mzuri. Liannahum la yadruna bimadha yukhtamu lahum, kwa sababu walikuwa hawajui watahitimishiwa kwa lipi, wanatenda, je, hatima itakuwaje? Hili ndilo la kuliliwa ndugu zanguni. Ndipo kumi tulilonalo liwe ni kumi la jitihada, kwa sababu ni la hatima, na watu walie kwa kule kuchelea wasije wakaikosa hatima, ukawa waona wafunga na uambiwe kuwa hukufunga siku hata moja. Wafiha, pia katika hizi riwaya, tukikusudia riwaya za hatima njema ama mbovu, ndugu zanguni, anna umuma mithli qaulihi ta'ala, ni kwa kuwa umum, kuenea kama mfano wa hili neno la Mungu aliyetukuka aliposema hivi, man amila salihan min dhakarin wa untha au untha, yoyote mwenye kutenda jema kutokamana na mwanamume ama mwanamke, wa huwa mu'minun, hali ya kuwa yeye ni mu'min, basi falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, tutampa uhai mzuri. Kwa mujibu wa neno hili makhsusun, hili neno litakuwa limehusishwa biman mata ala dhalika, kwa mwenye kufa juu ya hilo. Wa anna man amila saadata, na kwamba yoyote mwenye kufanya mazuri, wa khutima lahu bishaqai, akahitimishiwa kwa uovu, fahuwa fi tuli umrihi inda Allahi shaqiyun, yeye katika urefu wa maisha yake yote mbele ya Mungu ni muovu. Kitabu kilichangulia angaza kwa mema. Wa bilaksi, hivyo hivyo, angaza kwa uovu, lakini kitabu huenda kikachangulia akawa mwema, lakini akaanza kwa uovu akaishia kwa wema. Ama ukaanza kwa wema ukaishia kwa uovu, kwa mujibu wa kuchangulia kitabu cha Mungu. Wama warada mimma yukhalifuhu, na chenye kupatikana ambacho cha khalifu hilo, yazulu, huondoka, ila an yaula hiya ila hadha, mpaka apindukie kwenye hili.
Ndizo faida tunazozipata katika hatima njema ama hatima mbovu. Wafiha, na katika hizi riwaya, anna fi taqriri al-a'mali ma huwa sabiqun wa lahiqun, katika kukubaliwa amali kuna ambacho huitwa sabiqun na lahiqun. Hii sabiqun wa lahiqun ni nini? Fasabiqu ma fi ilmi llah, ile asabiq ni lile lililoko kwenye elimu ya Mungu, lililochangulia kwa Mungu, ungaanza kinyume na lililochangulia. Wallahiku, na ile ambayo huitwa allahiq, ma yuqaddaru ala aljanini fi batni ummihi, ni kile anachokadiriwa mtoto kwenye tumbo la mamake. Mtoto kwenye tumbo la mamake ndio aljanin, kadari anaokadiriwa. Mbali asabiqu, kalamu iliyochangulia. Manake kuna kalamu iliyochangulia na kadari uliyokadiriwa. Kalamu iliyochangulia ni kuandikiwa kwako ulioandikiwa kwa Mungu kabla ya kuja ulimwenguni, na kadari uliokadiriwa ni ile uko kwenye tumbo la mamako. Twastafidi katika hizi ahadithi za mwisho mwema ama mwisho mwovu. Wafiha, na kwenye hizi riwaya, anna al-aqdara ghalibatun, ni kuwa makadirio ya Mwenyezi Mungu ni ghaliba, wal aqibatu ghaiba, na mwisho ni ghaiba. Kwamba kadari ni ghaliba, ni kweli ni ghalib, ni sana na hushinda, kwa sababu la yughni hadharu min qadar, hadhari ya mtu haitoshelezi na kuzuia kadari ya Mungu. Idha jaa alqadaru amiya albasar, kadari ikija na macho pofoka, ukatoka ukenda kufuatia andiko la kadari yako. Alaqdaru ghaliba walaqibatu ghaiba, lakini mwisho umeghibu, hakuna anayejua mwisho wake, ndiko kughibu. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada ghaiba, wama tadri nafsun biayi ardhin tamut ghaiba. Ujuzi wa Mungu uko kwake. Alaqdaru ghaliba walaqibatu ghaiba, fala yanbaghi li ahadin, haimpashi yoyote, an yaghtarra bidhahiri lhal, aghurike adanganyike kwa udhahiri wa hali afanyavyo. Mimi hivi mfanyo basi ukakachikiwa ni hivyo hivyo. Wa min thamma, na kutoka hapo tu, shuria duau bithabati ala ddin wa bihusni lkhatima, kumewekwa sharia ya dua ya mtu kuomba thabati juu ya dini, athubutu katika dini, asigeuke ama kupotoka. Vile vile amuombe Mungu ampe taufiki ya khatima njema. Ibnu Battal atuambia pana hili la kughibishwa hatima ya kitendo cha mtu, hakuna atakayejua atakavyoishia, ni kumwomba Mungu. Pana hikma gani hapa? Atueleza Ibnu Battal, fi taghyibi khatimati lamali anil abdi, katika kufichwa hatima ya kitendo kwa mja. Wafanya lakini matendo yako mwisho wake umefichwa, hujui utahatimika vipi. Asema fi taghyibi khatimati lamali anil abdi hikmatun baligha, pana hikima ya kina. Na kila alilofichiwa mwanadamu hikma yake ni ya kina, kama tulivyofichiwa saa ya ijaba kwenye siku ya Ijumaa, kama tulivyofichiwa kipindi cha Lailatul Qadri kwenye kumi tulilo nalo. Zote zina hikma ya kina ya kumfanya mwenye kuwekewa hikma hiyo azidi kubidiika na kujitahidi kwenye mambo, kwani hajui hatima yake. Wa tadbirun latif, pana na mpango latifu kabisa mwepesi. Liannahu, kwa sababu lau alima, lau mimi na wewe ama mwanadamu ama mja ama makhluki angejua nililofichiwa, kajua siri yake na uwazi wake, Wakana najian, lililofichwa likawa la muonyesha yeye ni katika kwenye kuokoka, ujiba wa kasal, basi atajihisi na kujiona. Ndio desturi ya mwanadamu, na ataanza kufanya uvivu. Wa in kana halikan izdada utuwan, na akiwa ni mwenye kuangamia atazidi uovu. Mmeangamia tena na haja gani awe? Atazidi kufanya vioja. Fahujiba anhu dhalika, akafichiwa hilo. Liyakuna baina alkhawfi warraja, ili awe kati ya kuhofu, kuwa na hofu na matarajio. Hofu ya anayoyatenda katika jumla ya madhambi ya kumpeleka kwenye mateso, awe na hofu, na matarajio anaposikia kuwa rehma za Mungu mpana, na Mungu ni ghafiru dhanb, na Mungu ni qabili taub, na Mwenyezi Mungu ni wasi'ul maghfira. Tayib, dhalika liyakuna baina alkhawfi warraja. Innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahban khawfan wa tam'an wa kanu lana khashi'in. Na lazima tuwe baina alkhawfi warraja. Wa fi hadha alhadith, na katika hadithi hii, anna saadata washaqawata, ni kuwa saada, furaha na uovu, qad sabaka alkitabu bihima, kitabu kimechangulia mawili haya, qabla an yakhluqa as-samawati wal ard wa qabla an tujada fi hadha alwujud, wa anna dhalika muqaddarun, na kwamba hilo lenye kukadiriwa, bihasabi al-a'mal, kulingamana na amali anazozitenda mja, wa anna kullan muyassarun lima khuliqa lahu, na kwamba kila mmoja amesahilishiwa lile aliloumbiwa, na kikomo cha ujuzi kiko kwa Mungu. Mimi nkutenda na kuomba, kisha tuangalie mwisho wetu tutagonga vipi. Wa anna kullan muyassarun lima khuliqa lahu min al-a'mal, amali ambazo hiya sababun lisaadati au shaqawa, amali ambazo imma huwa ni sababu ya mtu kupata furaha ama mtu kupata shaqawa, ubaya. Wafiha, pia katika hizi riwaya za mwisho mwema wa mtu na uovu wake, alhathu ala alisti'adhati billahi ta'ala, pana mahimizo ya mtu kujikinga na kwa Mungu aliyetukuka, min su'il khatimati, na kupata hatima mbovu ambao mutaisikia kwenye vikao vilivyobaki kwa siku tulizobakisha. Waqad amila bihi jam'un jammun min as-salafi wa immatul khalaf, na wametenda hayo mkusanyiko mwingi katika wema wetu waliotutangulia hata hapa wema wetu wa sasa. Wa amma ma qala Abdul Haqq fi kitabi al-Aqiba, pana kitabu kinachoitwa Kitabu al-Aqiba cha Abdul Haqq aliyoyasema yapi haya? Alisemaje? Inna su'al khatimati, hakika mwisho muovu, la yaqau, haupachikani, illa liman istaqama batinuhu, isipokuwa kwa yule la yaqau liman istaqama batinuhu, mwisho muovu haupachikani kwa yule alostaqimu, alolingana ndani yake, wasaluha dhahiruhu, na udhahiri wake ukawa mzuri. Ameyasema hayo Abdul Haq katika kitabu Al-Aqiba. Wa innama yaqau, mwisho muovu si jambo lingine, hupatikana kwa nani? Liman fi tawiyatihi fasadun, kwa yule ambaye kwenye nia yake pana ufisadi, kwenye nia yake pana uovu. Maneno ya Abdul Haq. Awirtiyabun, amana shaka. Wayakthuru wuquuhu, na hili kwingi hupatikana kwake, lilmusirri ala alkabairi, kwa yule mwenye kuendelea na madhambi makubwa, walmujtarii ala aladhaimi, na mwenye kufanya ushupavu wa uovu wa kupanda madhambi makubwa. Fayahjumu alayhi almautu, mauti akaja akanshambulia, baghtatan, kwa wepesi sana. Na ndivyo tujui ilivyo, hatujui, twatenda tu maovu sisi, twafanya tu, twafanya bila mazingatio. Kitahamaka yahjumu alaina almautu baghtatan fayastalimuhu shaitan, sheitani akawa ni mwenye kumwangamiza. Inda tilka sadamati, wakati wa tokeo hilo la kwanza, na wakati wa mgongo huo wa kwanza, na wakati wa kupatikana na maafa ya kwanza. Wasabru inda sadamati lula faqad yakunu dhalika, huenda likawa hilo sababan, ni sababu lisui lkhatimati, ya mwisho mwovu. Nasalullaha salamata, tunamuomba Mungu salama, na hilo ndilo la kuombwa. Fahuwa mahmulun ala alakthari alaghlabi, hili lachukuliwa kwa wingi na aghlabi. Aghlabi kwa maana ya wingi hivyo hivyo lachukuliwa kwa mpango huo. Tunasema nasalullaha salama kwa sababu hatuna dhamana, twenda kwa nguvu za Mungu, na kwa kuwa maandiko yote tegemewa ya waliotegemewa kupitia kwa maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maneno ya wanafunzi walotoka na kuhitimu kwenye chuo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hili la kututia sisi wasiwasi kama jinsi walivyokuwa na wasiwasi, na si wasiwasi wa shaka kuwa hawalipwi, wasiwasi wa kuwa mwanadamu ni mwanadamu na mageuko yake ni hayo, na nyoyo ziko kwenye baina isbiaini min asabi arrahman yuqallibuha kaifa yasha. Na kwa kujua tabia ya moyo kugeuka geuka kwake, katwairi yataqallabu kulla saa, moyo kwa kugeuka geuka kwake kalqidri idha stujmiat qalayanan, moyo kwa kugeuka geuka kwake kasufi fi ardhi falatin yuqallibuhu riyauhu dhahran ala albatni. Hili huntia mtu wasiwasi na uyaqini ukawa uko wa Mola wake. Sasa huwa ni wa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala salama. Leo siki hupambazukiwa mja ni muumini akatoewa si muumini nkafiri, na akapambazukiwa mja ni kafiri asitwewe nkafiri akatwewa ni mumin. Ni kuthubutu na kusimama neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba amali ni hatima ya mtu, na hatima ya mtu ajuae ni Mola Rahmani. Sasa kwa faida hizi, ndugu zanguni katika imani, ni kuwa tuchukueni mafunzo haya ya kuwa tumefichiwa na yote tulofichiwa katika tuyajuayo, hutaka kutupa sisi utayari wa kujiandaa kikamilifu kwa kile ambacho tumefichiwa. Kama nilivyotangulia kueleza, tuko kwenye kumi la hatima. Mungu atupe hatima njema na kumi hili tuhatimike kwa wema. Tumefichiwa Lailatul Qadri ambao ni khairun min alfi shahr, ili tujitahidi kuhuisha huu usiku kwa kila lenye kumridhi Mwenyezi Mungu. Tumefichiwa saatul ijaba, ili ile Ijumaa tukithirishe kumswalia Mtume na kufanya kila ambalo la ukuruba kujikurubishwa kwa Mola wetu. Tumefichiwa amru saa, jambo la kiyama, akatudhihirishia alama zake. Naarif, twajua alamati saa wa amaratiha, lakin la naarifu saata qiyami saa, ilmuha inda rabbi fi kitabin. Anajua ni Mungu. Mbona tumefichiwa pia jambo la kiyama? Ili masaa 24 katika safari ya maisha yetu tuko katika maandalizi kamili, kwa sababu wakati wowote kiyama chaweza kusimama kwenye Ijumaa yoyote kati ya maijumaa ambao yafuliliza kutuingilia katika safari ya maisha yetu. Umefichiwa sababu ya kifo chako. Nani aweza kusema Mimi kufa kwangu sababu itakuwa kadhaa. Hapana, huwezi kujua sababu ya kifo cha mtu ajuaye ni Mungu. Ardhi atakaofia mtu huwezi kusema kwa kukachikiwa, mimi takufa pahala kadhaa. Pahala pa kifo cha mtu ajuaye ni Mungu wa mtu. Mafahamu? Na umefichiwa vile vile sababu itakaokuwa ni sababu ya kifo chako, na kila mtu atakufa kwa sababu yako. Bali umefichiwa hata tumo utakalolituma kesho. Sisi tuko kwenye leo, hatuko kwenye kesho. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada, nafsi haijui tumo lake la kesho. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, wala nafsi haijui ni ardhi gani itakufa. Mungu ndio mwenye ujuzi. Kwa hekima hii ni sisi kujitahidi. Tujitahidini kwenye kumi la mwisho, tukiwa kwenye kikao cha 24, na namuomba Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu atupe hatima njema sisi sote na atukubalie yote tuliyoyafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani insha Allahu Taala. Atujalie katika miongoni wa wenye kuingia babu Rayyan, mlango uliohusishwa tu wenye kufunga. Tujalie minas suadai almaqbulin, usitujalie min alashqiyai almatrudin. Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.